Kwa mazingira, aidha umekula hakijapatana na hali ya tumboni, au ulichokuwa umekula hakikuoshwa vizuri, hakikupikwa vizuri, na wewe mwenyewe ulikuwa umekula na mikono michafu. Ninaomba ninapofundisha msiwe mnatafuna. Hii sio nyumba ya kulia. Kitu ambacho huwezi kuzuiliwa ni kunywa maji, lakini si kutafuna tafuna vitu hapo. Haleluya.
Amen.
Yaani kitu sio ambacho hautazuiliwa ni maji tu, lakini sio juisi. Maana juisi sio maji, juisi ni chakula. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Sikiliza mstari wa 21. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu, unaona sasa? Eh?
Amen.
Ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo
mabaya.
Mawazo mabaya chanzo chake ni nini? Eh? Eh? Mawazo mabaya chanzo chake cha mawazo mabaya ni nini? Kufikiri, kuona, kusikia. Vile vitu vile vinaingia wapi? Vinaingia moyoni. Alafu ile moyoni vinaenda kuumba kitu tamaa. Wewe hapo ulipo una tabia mbili, una tabia za nje na za ndani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa vile unavyoviona, vile unavyovifikiri, vile unavyovisikia vinaingiza kitu moyoni kule. Alafu moyo sasa unawaza. Amen.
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 Ndio maana Yesu anasema kile kitu ambacho anachokula mtu hakimwingii wapi?
Moyoni.
Pale kinamwingia wapi?
Tumboni.
Tumboni, moyoni akiingii chakula. Moyoni kunaingizwa nini? Fikra. Macho, kile unachoona, sawa? Sasa akili yako ikikubaliana nacho na kile unachokiona, au masikio yako ya kile unachokisikia, yale unayosema, yale unayoongea, akili yako ikikubaliana na hayo ambayo masikio yanayosikia, sasa anakwenda kushawishana na moyo. Haleluya.
Amen.
Moyo ukikubaliana hicho, ndio sasa unaleta kitu, ule mtazamo sasa. Hii. Ndio, yani anawaza kule ndani, anafanya nini? Anawaza. Anapangilia. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana jambo lote la dhambi unalolifanya, jambo lote la dhambi unalolifanya haliendi tumboni. Jambo lote la dhambi unalolifanya, matokeo yake inaingia wapi? Moyoni, ambako rohoni kwako. Maana sifa ya dhambi ni kutaka kuharibu nini? Roho yako wewe, ambayo ndio mtu wa ndani yuko. Haleluya.
Amen.
Mtu wa ndani hali chakula, hali ugali. Mtu wa ndani anakula vyakula vya aina mbili: chakula cha kumwokoa, chakula cha kumfanya aishi, au chakula cha kufa, ambayo ni neno. Kwamba neno linalotokana na tabia mbaya, linalotokana na mafundisho mabaya, linalotokana na mtazamo mbaya, ambayo likaenda rohoni. Ukumbuke kwamba neno ni chakula cha roho, sawa? Eh? Neno ni chakula cha nini? Sasa neno ovu, neno baya, sawa?
Sifa.
Amen.
Neno ovu na neno baya linaliwa na roho yako. Kwa hiyo roho likipokea chakula kibaya, ambalo neno baya, fundisho baya, roho yako ndio inayokwenda kufa. Ndipo mtu anapozoofika kiimani, anazoofika kiibada, anazoofika kitabia njema, anazoofika katika uhusiano yeye na Mungu, maana hana chakula kinachompa afya rohoni. Mwambie jirani yako, dhambi inaua roho yako.
Dhambi inaua roho yako.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini chakula kinaua mwili wako. Ukila chakula kibaya ndio tumbo litazulika, si ndio? Lakini si roho yako. Utapata typhoid. Amen.
Amen.
Utapata mweba na magonjwa mengine ya tumbo. Utapata vidonda vya tumbo kwa sababu unakula sana pilipili. Kitu kidogo tu pilipili, kitu kidogo tu pilipili, kitu kidogo tu pilipili. Alafu pilipili imejaa tumboni, unaenda kuleta maji ya baridi, inaenda kukata utumbo. Bwana Yesu apewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo haya ni madhara unajiletea wewe kiafya katika mwili, lakini sio dhambi mbele za nani? Roho yako haijapata dhambi pale. Sasa kumbe moyoni hutoka mawazo hutoka usherati, wizi, uuaji.
mabaya,
Hivi unaweza ukafanya usherati kama moyo haujapenda? Eh?
Huwezi.
Unaweza kuiba kama moyo haujapenda?
Hapana.
Unaweza kuua kama moyo haujapenda? Sikiliza. Usherati uko hivi. Bwana Yesu apewe.
Amen.
Usherati unaweza ukaruhusu tabia ya usherati hata wakati mwingine bila hata kuona, kwa njia ya akili, ile hisia. Bwana Yesu apewe. Kwa mfano kipofu. Kipofu huwezi kumuona mwanamke, si ndio? Eh?
Ndio.
Lakini ana akili anajitambua yeye ni mwanaume, si ndio? Alafu ana akili anajitambua kuna mwanamke. Sasa akili yake ndio ina macho ya rohoni mle kwamba inamwona tabia zile za mwanamke. Kwa hiyo yeye sasa kwenye hisia zake sasa anamtaka mwanamke. Bwana Yesu apewe.
Amen.
Bila kumuona kwa macho yake. Kwa anaweza kuongea na mtu, anaweza kumwambia bana, nitafutie mwanamke bana. Au anaweza kushawishwa na mtu. Ah, wewe sasa hivi unajua umeshakuwa mtu mzima, sasa unatakiwa unatakiwa. Sasa bana, mimi mke nitampata wapi bana? Mimi shehe sioni mie, sio nini na nini. Ambia mimi naweza kukutafutia. Ina maana pale akili yake imefanyaje? Eh? Akili yake imefanyaje? Na moyo wake umefanyaje?
Umekubali.
Mmekubaliana. Sasa yule anaingiza dhambi kwa njia ya akili yake, kwa njia ya hisia au kwa njia ya kushawishwa. Bwana Yesu apewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nguvu zaidi ya dhambi, nguvu zaidi ni macho. Biblia inasema taa ya mwili ni jicho. Jicho ikiwa bovu, mwili wote uko gizani. Kwa nini? Sababu macho ndio yanaona. Haleluya. Unajua kuna kusikia, lakini unachokisikia kitatafsirika vizuri kama macho yanafanyaje?
Kufurahia kile ambacho macho yako au masikio yako yasikia, macho yako yakaona. Sasa inapelekwa taarifa kwenye moyo, hicho kitu ni kizuri sana, hicho kitu inafaa kuwa nacho. Kwa hiyo moyo sasa unaingizwa kutamani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasemaje? Amtazamaye mwanamke, malizia. Malizia vizuri. Kila mtazamaye mwanamke, malizia sasa, hapo umekatisha. Ameshazini naye wapi?
Moyoni.
Mwili umeenda, viungo vimeenda, lakini
Hapana. Havijaenda. Macho
yamefanyaje? Amesema kila mtazamaye na kumtamani. Kilichotamani pale ni kitu gani?
Moyo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya, anakwambia umeshafanyaje? Umezini naye wapi?
Moyoni.
Ndio walokole au waliookoka ndio hii dhambi inawapata sana. Maana kwenye mwili wakienda watu
Watamuona.
Watamuona. Na ndio maana wakati mwingine shetani, sikiliza, kwa nini ameleta mavazi ya hovyo hovyo, mavazi nusu uchi, mavazi aibu? Yaani kwamba hivi wewe unaikataa dhambi ya usherati, unaikataa dhambi ya uzinzi, uzini moyoni. Haleluya.
Amen.
Kwa unabaki kupenda moyoni, unabaki kutaka moyoni, unabaki kufurahia moyoni, lakini kwenye mwili umefungwa. Na ukiendelea kutamani moyoni, ukiendelea kutaka moyoni, siku ya siku litafumuka hilo. Lazima liende likafurahie. Wanakuambia bwana, fahari ya macho haifilisi duka. Kwa hiyo lazima kanisa, ili usiwe kama hao ambao wanajisifia machoni pao, hali ambao kuoshwa. Ndio maana wewe umetakasika, wewe umeoshwa, wewe umehesabiwa haki. Ndio maana Yesu akasema kama macho yako yanakukosesha, yang'oe. Haleluya.
Amen.
Kama kuna kiungo chochote mguu wako kama unakukosesha ufanyaje? Sasa utaukata mguu, utakuwa maana yake kwamba hivi kama mguu wako ndio unabidii kukuelekeza kwenye njia kuukata.
Mbaya,
Kuna watu huwa tunaongea hivi na wanasema hivi, bwana siku hizi naona umekata mguu, umekata mguu nyumbani kwangu siku, si ndio? Kukata mguu maana yake kutokwenda. Kwa hiyo zuia macho yako, zuia mguu wako, zuia mkono wako, zuia ulimi wako. Kama unajua ulimi ndio unakukosesha, ukate, si ndio? Hata ulimi ukiukata tunakuwa bubu. Ukate maana kwamba hivi yale uliyoyazoelea kwenye ulimi ambaye inakupelekea kuwa mwongo na kupelekea kuwa mshawishi mbaya, mfitinishi. Maana yake kataa kufitini, kataa kusema uongo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, moyo wako wewe, Unawaza nini katika haya?
Moyo
Je, hauwazi usherati? Je, hauwazi kuiba? Je, hauwazi uuaji? Je, hauwazi uzinzi? Je, hauwazi tamaa? Tena anasema tamaa mbaya. Je, hauwazi ukorofi? Yaani ukiona mtu ni mkorofi, yaani moyoni mwake ndio mkorofi. Yaani ndani ya moyo umejaa nini? Ukorofi. Moyo wa mtu ambao ndani hauna ukorofi, macho ya nje yana aibu. Moyo wa mtu uliojaa uuaji ndani, haleluya, Hauogopi kuua.
Amen.
Ndio maana rahisi kutamkia, mimi nitakuua, mimi usiniangalie, mimi nakuua. Ukiona mtu anatamka neno la kuua ua, mawili: alishawahi kuua, alishashiriki mambo ya kuua, au moyo wake tayari unataka kuua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu ambaye hana mambo hayo moyoni hawezi kutamka nitakuua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mtu aliyezoea kupiga, alishapiga au moyoni huwa anapigana, yaani hawezi kusita kutamka nitakupiga mimi. Ukiona mtu ameokoka lakini anatamka neno mara kwa mara nitakupiga, ujue huyu moyoni ni mgomvi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na apendaye ugomvi apenda dhambi, na mwenye dhambi ana mapigo mengi.
Dhambi.
Mtu wa Mungu anaogopa kuonyesha tabia Tabia mbaya, ni mpole.
Mbaya.
Haleluya.
Amen.
Sasa ile Mithali 13, 30:13 inayosema, ule mstari wa 13, ule mstari wa 13 unasema kuna kizazi cha watu ambao macho yao yameinuka kama nini? Unajua mtu ambaye macho yake yameinuka sio kama macho yako juu. Haleluya.
Amen.
Unajua mtu ambaye aliyeinuka, eh? Mtu mwenye kiburi, macho yaliyoinuka, macho yaliyoinuka ni macho yanayopenda kutazama kuelekea mambo yasiyofaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio kama yule amtazamia mwanamke kwa kumtamani. Yaani mtu anamwangalia mwanamke mpaka anajigonga. Unajua, sikiliza, wanawake wapo kila siku, kila siku, yaani kila sekunde. Utakayemwona huyu mzuri, baada ya sekunde moja unakutana naye mwingine. Sasa kama macho yako kila wakati atabaki kuangalia, kung'ang'ania, kumtazama. Ndio maana shetani akaleta wavae vinguo vya kubana, wavae vinguo vyembamba. Sasa hivi wanavaa suruali na yeye anapandisha mpaka juu. Jana niliona mahali amepandisha suruali juu, yaani siri yote ya mwili wake imeshafutuka nje. Na sababu ya kuvaa vile ni kumtongoza mwanamke kwa njia ya kuvaa. Maana wanawake ni aibu kumtongoza mwanaume. Wanaume wakiona mwanamke anatongoza mwanaume wanamwambia huyu ni malaya, na mwanamke hapendi kujiita malaya, si ndio? Sasa analetewa aina ya nguo.
Aina ya mavazi ili yaweze kumtongoza nani? Mwanaume. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mwanaume gani sasa? Ni yule anayemcha Mungu. Maana mwanaume anayemcha Mungu anakatazwa kusharati, anakatazwa kuzini. Sasa wewe usimekatazwa kuzini, ona sasa kama utaweza, angalia hapo. Haleluya, si ndio? Vinguo vyake kabisa vimebana kabisa. Angalia sasa, unaona hiyo? Kako humu. Basi nasema uzinzi ni dhambi. Haya, angalia na macho hayana pazia. Haleluya, macho hayana Sasa nani atakayekuwa anaumizwa hapa?
Pazia.
Kwa sababu wale wengine ni kawaida yao, lakini wewe mwenye haki sasa, wewe ni kizazi ambacho ulichotakaswa, ulichohesabiwa haki, ulichokuwa umeoshwa. Haleluya!
Amen.
Lakini bado upo kwenye mwili, bado upo kwenye mwili, bado macho yanaona. Hata macho yenye kiburi yanakwambia, ah, we, yaani mimi niache hiyo? Ah, haiwezekani, siwezi kuacha. Jinsi akifika kwenye kidonda ni Yesu. Ah, ni halali yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii akifika kwenye kidonda, wewe, haya ni macho ya nini? Ya kiburi. Sio mwingine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaume na wenyewe, angalia wanavyonyoa, angalia wanavyopaka sasa hivi maudhui yapo kwenye masaluni, ma makeup, sio manini manini manini, anatoka na uso kama uso wa maiti. Bwana Yesu apewe sifa. Uso mweupe kama wa maiti. Na wanaume nao siku wanatinda na nyuso kwenye masaluni huko, wanasugua nyuso zao, wanaogea sabuni zile za kuchubua ngozi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wenyewe wanaenda kwa wale wanaosugua wayo, na wenyewe wanasugua vidole, kwa hiyo na kucha nyembamba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wenyewe wanatembea wanavaa suruali za kubana ili makalio yao na yenyewe yaonekane inatokeza. Kwa hiyo unashindana, mashindano ya wanaume kwa wanawake, wanawake kwa wanaume. Macho yenye kiburi, macho yaliyoinuka, macho yasiyoogopa, macho yenye kushawishi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama umeokoka, upo katika mwili, lazima utawale viungo vyako
Vyote.
Vitiishe. Kila mmoja apate kuuweza, apate kujua namna ya kuuweza mwili wake na kuutiisha mwili wako. Maanake kama unajua macho yanataka kukosesha, tiisha. Vinginevyo uoe ili usiwake tamaa.
Tamaa.
Kila mmoja awe na mke wake ili usiendee katika zinaa.
Mwenyewe.
Macho yenye kiburi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutazame Mithali 6:17. 6:17. Anzia mstari wa 16. Kuna vitu saba, kuna vitu sita navyo viko saba anavyochukia Bwana. Mwambie jirani yako, kuna vitu sita navyo viko saba ambavyo Bwana anachukia. Mithali 6 mstari wa 16 unasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam au ndio, viko saba vilivyochukizwa kwake. Angalia sasa, Moja, macho ya kiburi. Ndio yale macho yaliyofanyaje? Yaliyoinuka. Mithali 30:15. Macho ya kiburi, yaani macho yanayong'ang'ania ubaya, yanayong'ang'ania kutazama vitu visivyofaa. Unajua kila unachoking'ang'ania kukiangalia, akili yako ndio inatafsiri, moyoni mwako mnazungumza. Haleluya!
Amen.
Mpaka unaleta maana inayotakika kulingana na macho yako yanavyong'ang'ania kuangalia. Kama unataka kuamini, angalia hivi. Kama unapita mahali, kama nilivyoongea mwanzoni, ukimwona mkaka, mdada au mtu yote amekaa vibaya, yaani macho pale hayaachi kuangalia. Yaani mpaka yashuhudie kuna kitu gani pale. Lakini macho ya mtakatifu, macho ya mwenye haki, haleluya, hayapendi kuona kitu kibaya.
Amen.
Yaani mara akiona tu mtu amekaa, mara amegeuza. Lakini mtu wa mwili ndio atatazama, ashuhudie mpaka mwisho.
Macho.
Hata baada ya kushuhudia hicho unachokitazama, je, kina utukufu wa kukitazama? Je, kina sifa wa kukitazama? Je, inapendeza kukitazama? Kama kinakutazamisha au unakitazama hali ambayo unapata dhambi, kinatia unajisi kwenye moyo wako, kwa nini unang'ang'ania kukiangalia? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo macho ya mwenye haki hudharau hao ambao au hayo ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Macho ya mwenye haki yanadharau kuangalia, yanadharau kufuatilia. Maana nguvu ya uovu, nguvu ya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwili wote unashirikiana. Kama ukimtazama mwanamke, macho yametazama uzuri wake wote, akili inashawishika. Sasa na mwanamke huwezi kukutana naye, si mpaka umtongoze, si ndio? Sasa akili inasema nenda kamtongoze, akili inasema kamtongoze, si ndio? Eh?
Amen.
Kwani akili ina mguu? Akili inamwamurisha mguu, nipeleke. Mguu unaanza kufanyaje?
Kwenda.
Lakini mguu una macho?
Hauna.
Ambia macho tu.
Twende.
Macho anambia mimi niko hapa nitakupeleka. Nitakusindikiza. Aya, twende bana. Mguu unafanya?
Naenda.
Macho unafanyaje?
Naenda.
Unajua macho ni mtu anayeona, afu mguu ni mtu aliye kipofu. Kwa hiyo umemshika na mkokota. Twende. Si ndio?
Amen.
Haya, unaongoza njia. Kifika kwambia nimeshafika, mimi nimeshafika tayari. Eh? Sasa nyinyi wote tulieni, mguu na macho tulieni. Sasa mdomo mimi naongea. Unaona sasa? Mdomo unafanya nini?
Unaongea.
Mdomo unaongea. Sasa mdomo unapoongea unashirikiana na masikio. Unaona? Mdomo unaongea, unaona? Yule kule akijibu, sikio linafanya akaongea hivi. Maana mdomo hausikii alichoongea yule. Haleluya.
Amen.
Unaona hapo? Kwa mdomo anaongea lakini hasikii anacho. Sasa sikio ndio linafanyaje? Linamsikia. Akili inamwambia kaongea hivi. Yaani akili inamwambia mdomo kaongea hivi. Sasa sema hivi tena. Sema hivi tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakishajibishana tayari.
Amen.
Sasa wamekubaliana, lakini sasa kuna mwingine anakuambia sasa sikio haiwezi kumpongeza. Mkono unafikia unafanyaje? Unampongeza. Au unaweza ukafika kabisa na kuja kumkumbatia na kumkumbatia.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo dhambi inashiriki viungo vya mwili.
Vyote.
Ndio maana tunatakasika kimwili, kiroho na nafsi. Yaani kiakili, kiroho yaani moyoni, nafsi yaani kiakili, kiroho yaani moyoni. Haleluya.
Amen.
Na mwili ni matendo, tabia ya mwili. Haiwezekani ukawa najisi katika mwili halafu ukawa msafi katika roho. Wote ni kitu hiki Ndio maana wote mnahitajika mkombolewe.
Kimoja.
Nafsi yani akili itakasike, ipate ufahamu wa Mungu, na mwili na wenyewe upate kwenda katika tabia ya Mungu, na moyo wako nao uwaze awazavyo. Haleluya.
Amen.
Nahumu 1:9 inasema, mwawaza nini juu ya Bwana? Kwa hiyo mtu wa Mungu anawaza kama anavyowaza
Bwana,
anafikiri kama anavyofikiri,
Bwana.
anatenda kama anavyotaka Bwana Yesu asifiwe.
Bwana. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tumesoma ile vitu sita navyo viko saba anavyochukia Bwana. Lakini cha kwanza ameanza na nini?
Macho ya
Macho ya kiburi. Cha pili ulimi wa uongo. Cha tatu mikono imwagayo damu isiyo na hatia, yaani kuua. Cha nne moyo wazao mabaya. Cha tano miguu iliyo mepesi kukimbilia mabaya. Cha sita shahidi wa uongo asemaye uongo. Cha saba naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Unaona hayo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaweke mbali nayo. Lakini macho ya kiburi tena tutazame, yani macho yaliyoinuka, tujue kweli kwamba ni macho ya kiburi. Hebu tuangalie hiyo nyingine tulishaisoma au tumeshaitaja. Tuangalie macho yaliyoinuka, yaani macho ya kiburi. Tuangalie Petro wa pili sura ya pili. Mtazame Petro wa pili, utajua hawa ni watu wa aina gani. Petro wa pili sura ya pili. Mstari wa 14. Macho yaliyoinuka ambayo ndio macho yenye kiburi. Inasemaje waraka wa pili sura ya pili mstari wa 14? Unasema wenye macho yajaayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani, wana wa laana. Sasa mwana wa laana ndio huyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani watu ambao macho yao yamejaa nini?
Uzinzi.
Yaani kila siku anawaza uzinzi. Anakuambia mimi siwezi kulala bila mwanamke, siwezi kulala bila mwanaume. Ukiona hivi jamaa lina pepo la ngono. Kama ndivyo, uwe na mke wako. Haleluya.
Amen.
Lakini mtu aliyejaa, aliye na macho yaliyojaa uzinzi, yaani mtu ambaye ni mtamanifu, aliyejaa tabia za kisherati, aliyejaa tabia za kikahaba, aliyejaa tabia za kiuzinzi, haogopi kama Mungu anachukia, anachukia mambo hayo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua mtu aliye macho yake yaliyojaa uzinzi, kisoma kwenye mistari hiyo hiyo, hata hapa kanisani akiwepo mtu aliye macho yake yamejaa uzinzi, hapa hapa ndani hapa anaweza kukutongoza, mnatongozana. Unajua hapa ndani mtatongozanaje?
Ni kwa njia ya kope. Yaani anakukazia macho umwangalie wewe. Si Mithali imesema anakonyeza kwa nini? Kwa kope. Haleluya.
Amen.
Anakukonyeza kwa nini? Kwa kope na kwa vidole. Anaminya vidole chini hapo. Mdomo hauongei. Kama mpo nje kwenye vumbi kule, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anaongea kwa ishara ishara. Unakuta vidole vinafanya hivi, vinafanya mdomo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yapo hayapo?
Yapo.
Kwa hiyo nafundisha usahihi.
Amina.
Si ndio?
Ndio.
Eh.
Yapo hayo.
Mwanamke ambaye unamtaka kabisa mwanaume, unashindwa, yuko hapa ndani, lakini unashindwa, ukimkamata vidole vyake unamfinya kwa chini chini hapo. Yaani ukimkamata afu unavuta kama karata. Siku nyingine anavuta mkono karata. Siku ya tatu utang'amua. Huyu maanake nikimsalimia anavuta mkono wake. Si ndio? Au ukimshika mkono hakuachilii haraka. Anakukazia macho, utakuta kaulimi kanakwenda. Kwani watu waliokoka kwenye dhambi ya uzinzi hawatongozani kwa maneno. Mnaangushana kwa ishara. Na sasa hivi huyu anaitwa simu. Ndio mambo yote anafanyaje? Na ndio maana ogopa sana mtu akija, mtu mgeni anakuja mtu mgeni ashakuwa anaanza kudai simu zako. Nipe simu yako, nipe simu yako, nipe simu yako. Huyu mtu wa namna hii mwangalieni sana. Mtu anachukua namba za simu karibia wote katika kanisa. Huyu mtu mwangalieni sana. Ni hatari. Au wewe mtu mgeni anakuja, humjui, akija nipe simu yako, nipe simu yako, na wewe ni hatari. Sio mzuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ndio. Sio mzuri. Huwezi mtu umwelewi, huwezi mtu umjui. Haraka haraka. Unajua simu ni mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakuambia hivi, mgeni siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne ndio unampa jembe, maana amekuwa mwenye. Lakini wewe siku hiyo hiyo tu, nipe simu yako. Unataka kuongea naye nini? Unataka kusema naye nini? Mnataka kupangiana nini? Ndiko huko apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu kwa njia ya simu. Anampelekea mwenzie mawazo mabaya anayeshindwa kusema mbele za watu za wenzake kwa njia ya simu. Ataliharibu kanisa kwa njia ya nini? Kwa njia ya simu. Atamharibu yule mgeni kwa njia ya simu. Atamtongoza yule mgeni kwa njia ya simu. Mgeni atamtongoza kwa njia ya simu. Alafu baadaye anasema, mchungaji, mgeni uliyetuletea yule ana macho ya juu juu. Macho ya juu juu wewe uliyaona wapi? Uliyaona wapi? Si wewe ndio uliyetaka simu? Si wewe uliyetaka namba?
Amen.
Alafu mnaangushana huko, mnabomoana huko, mnaangamizana huko, alafu mnafika mnasema kanisa lile halina Mungu. Huna Mungu wewe.
Amen.
Maana maneno haya hapa yanakufundisha kila siku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sawa, simu ni nzuri, simu ni mlango kuwasiliana, lakini lazima uwe na akili, mnawasiliana nini? Nini ambacho mnachowasiliana kwa njia ya simu? Anaweza kukuharibu kwa njia ya simu, na ni wengi wenu mmebomoa, mnaharibikiwa kwa njia ya simu. Mnaenda kwenye ibada za miungu, mnaenda kwenye ibada za kipagani kwa njia ya simu hizo hizo. Mtu mjui kiroho.
Umjui kiimani, umjui maisha yake, umjui. Ukifika kule, huyo naye kule ndio mwanaume, na watu wa kule wote ni wageni kwako, huwajui. Mwenyeji wako atakuwa nani? Si mwanaume? Si ndio mtaambatana naye? Akikwambia karibu nyumbani, si utaenda? Akikufungia mlango, akimaliza mambo yote huko, utatoka unaumia moyoni, lakini umeshapatikana, umeshakuwa tamai tayari. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Simu imekutamalia kila kitu. Jamani, nasema uongo?
Kweli.
Je, simu hazihusiki?
Zinahusika.
Simu. Nawafundisha haya kama muwe wana wa Mungu.
Amen.
Simu mnabomoana sana kwa njia ya simu. Mnaweza mkawa mko hapa, lakini kwa njia ya simu mmemvua nguo mchungaji wenu, yuko mtupu machoni kwenu kwa njia ya simu. 14 kule amesema meno yao kama nini? Panga. Magego yao kama kisu, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani walokole, watu mliokoka mnauana kwa upanga?
Hapana.
Mnakatana kwa upanga?
Hapana.
Upanga katika neno ni neno, ni maneno. Mwambie jirani yako unanena mema,
Nanena mema.
simu haikupotoshi.
Simu haikupotoshi.
Simu. Hata mimi nashangaza saa nyingine wachungaji wanakuja hapa lakini hawana utaratibu, hawana nidhamu. Huo utavamiaji wa shirika, kila mshirika wao pale wanakujua,
Sema baba.
halafu na nyinyi mnapapatika. Yaani mkiona wageni mnaona kama mchungaji ndio hafai, yakiwapata ndio mnakuja kwa mchungaji. Sasa mnatakiwa mchungaji, mnaomba simu ya yule mchungaji. Mchungaji atakuuliza unataka simu ya nini? Simu ya nini unayotaka? Mchungaji akija hapa ni wa mchungaji, si wa kwenu, ni mgeni wa mchungaji. Mimi nafika nyumbani kwako, nimemkuta mgeni wako, nafika tu, cha kwanza nataka simu ya mgeni wako, nipate simu ya nini? Mimi nikufuata wewe, si kufuata mgeni wako. Haleluya.
Amen.
Ukweli kwamba simu inawachafua kwenye maisha ya kiroho. Simu mnaweza mkaambiana hapa, mkaenda kukutaniana Mbagala, mkaenda mkakutana Kinondoni, mkaenda mkakutana Chanika, mkaenda kukutana Ubungo. Simu hiyo. Mko hapa ndani lakini mmechafuka. Kwa hiyo ninyi ni kikombe kilicho safi, lakini kwa ndani ni chafu.
Kwa nje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke, rafiki zako wewe unaongea nao ni wanaume, na mwanamke na mwanaume rafiki naongea nao zaidi ni wanawake. Kuna kitu gani hapo? Sio mbaya kuwasiliana, kuzungumza, lakini je, katika jema? Haleluya.
Amen.
Na simu sasa itakufundishia mafundisho ya uongo. Simu si zina Biblia? Kuna watu kama mtu amedownload Biblia, si iko kule, anakupeleka kwenye mafundisho ya watu waliofanya nini? Dhambi, ya watu wakaidi, ya watu wenye kiburi kule. Mbona huyu hapa alifanya? Si mtumishi wa Mungu. Mbona huyu hapa alifanya? Mbona huyu hapa alifanya?
Alafu na bahati mbaya yale maandiko yote hayapo kwenye Agano Jipya, yote yapo kwenye Agano la Kale. Haleluya.
Amen.
Na kwenye Agano Jipya imesema miongoni mwenu akiwa mtu mzinzi au msherati au mwizi au mtukanaji au mgomvi au muuaji au mwabudu sanamu, mtu wa maana hiyo kama amemmonya mara mbili mara tatu, mwondoeni. Walioko nje Bwana mwenyewe atawafanya nini? Atawahukumu mwenyewe. Lakini ndani sisi wenyewe kwa wenyewe tunaweza kufanya nini? Wa kuhukumiana. Maana Biblia inasema wenye haki ndio watakao kuhukumu. Lakini makosa wanasema makosa yako yatakukemea. Ukiona mtu anakemewa ujue kuna makosa.
Kuna makosa.
Kuna makosa. Ukiona Biblia inafundisha mafundisho ya maonyo ya makemeo, ujue kuna nini?
Kuna makosa.
Yapo, yapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jilindeni. Hiki sio kizazi. Wewe kanisani umeokolewa, umetolewa kwenye kizazi kibaya. Maana yake wewe kizazi umetolewa kwenye kizazi cha uzinzi. Haleluya.
Amen.
Maana ndivyo tulivyo, ndivyo Yesu anavyosema kwamba kizazi, enyi kizazi cha zinaa, enyi kizazi cha uzinzi, enyi kizazi kibaya, enyi kizazi kikaidi, enyi kizazi cha dhambi, kizazi cha nyoka. Mwambie jirani yako usiwe nyoka. Usiwe kizazi cha nyoka. Usiwe kizazi kikaidi. Usiwe kizazi cha zinaa. Usiwe kizazi cha uzinzi. Usiwe kizazi kibaya. Usiwe kizazi cha dhambi.
Usiwe kizazi cha dhambi.
Dhambi sikutawale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimwona msichana mnasalimiana, unataka kumleta kwenye mabeku, kumbe na wewe una sababu zako ili tu ugusane naye. Hakuna kubusiana kati ya mwanamke kukumbatiana hii. Mwanamke amkumbatie mwanamke, mwanaume akumbatiana mwanaume, isipokuwa kama mke wako na mume wako mkumbatiana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanamkuta msichana katikati ya wavulana, katikati ya wanaume, na yeye amejipachika pale. Huku wanaume, huku wanaume, kenyewe tuko peke yake, kako pale katikati. Hey, hey, unaangukia mwili wa wanaume. Na hiyo wanaume msikubali kutegewa mtego wa aina hiyo. Huo ni ushawishi mbaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwili wa mwanamke unapogusana mwili wa mwanaume, lazima hisia zitajitokeza. Maana pale pana hasi na chanya. Hata kwenye basi, hata kwenye daladala, zile siti zilizo ambazo mmekaa kwenye siti za watu wawili au watu watatu, eh? Au watu watatu. Katikati awe mwanaume, nyuma mbele awe mwanamke na mbele afu mwanaume awe katikati, umekaa pale. Utaona wewe mwanaume unapata joto kote kuwili. Si ukweli? Sasa kama ndani uko na garoka uzinzi, ndo kanaanza kunani? Kanaanza kuamka. Unaona? Si mtongoze huyu. Unaona hiyo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuwe makini. Tujilinde. Tusiwe na macho ya, lakini si macho tu hayo ya kiburi. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Wengi wengi wetu tumenaswa na macho ya uzinzi, tukapoteza haki zetu.
Waraka wa kwanza sura ya pili, macho yaliyoinuka. Sura ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 15 tuanzie. Panasema msiipende dunia. Ukumbuke anaposema msiipende dunia, anamaanisha kwamba tabia za wanadamu katika mwili, yaani mambo ya kimwili yaliyo katika tabia za wanadamu ambazo ni nini? Dhuluma, si ndio? Tumesoma kule Korinto wa kwanza sura ya pili sura ya 6 mstari wa 8 mpaka 11 kwamba katika dunia, katika wanadamu kwamba kuna dhuluma, kuna wizi, kuna usherati, kuna uzinzi, kuna ulevi, kuna uaji na mambo mengine ambayo unayafahamu ambayo ni chukizo kwa Bwana. Kwa hiyo usiyapende. Biblia inasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani
yake.
16. Maana kila kilichomo duniani, unaona? Kila kilichomo duniani, yaani tamaa
ya mwili
na tamaa
ya macho
na kiburi havitokani na nani?
cha uzima Na Baba.
Sasa tamaa ya mwili iko wapi? Tamaa ya mwili iko wapi? Tamaa ya mwili ni nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuyapenda mambo ambayo Mungu hayapendi. Tamaa ya macho. Unajua kuna vitu vinavutia, vinapendeza, lakini kwa Mungu ni chukizo. Tamaa ya mwili. Kwenye mwili kuna nini? Nenda kwenye Wagalatia sura ya 5 ndio utapata. Tuone, tusome kwenye Galatia sura ya 5.
Amen.
Ili tuone tamaa ya mwili.
Amen.
Tamaa ya macho najua hiyo mnajua kabisa. Ambayo unaweza kutamani kitu cha mtu, vitu vya watu, lakini huna uwezo navyo, ukatamani kuviiba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukaenda kutapeli, ukasingizia, ukahadaa ili tu uvipate. Lakini hiyo Galatia utasoma mwenyewe nyumbani. Nachokuambia hapa kwamba tamaa ya mwili. Mwili wako lazima utawale. Mwili wako utumie au utumikie vitu vilivyo halali tu. Ukiona mwenzako amevaa vizuri, ukiona mwenzako ana vitu vizuri, ukiona mwenzako amefanikiwa, usiwaze kwenda kumwibia au kumharibia. Na wewe leta juhudi na maarifa, jibidishe uvipate ambavyo alivyo navyo mwenzio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu huko wanakodisha watu fulani, yule ase, kama mnaweza nina shilingi milioni 1 hapa, kama mnaweza nataka mkavunje duka la fulani, mkaharibu kabisa. Jamaa wanachukua hela wanaenda kuharibu. Yaani ile jamaa yule asiendelee. Tamaa ya macho ni mbaya, tamaa ya mwili Ni mbaya.
Mbaya.
Ridhika na ulivyo navyo, msinie makuu kupita muwezavyo, mtafanya dhambi. Haleluya.
Amen.
Kwa nini wenzangu, mbona tumesoma wote, tumesoma, wenzangu wameolewa, wenzangu wanapata kazi. Usitamani bahati ya mwenzio, itakuingiza baba Na wewe piga magoti, mwambie Mungu.
Mabaya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ukiwazawaza ya mwenzio ndio unaingia kwenye ushawishi, matokeo yake na wewe unaenda kumkosea Mungu.
Mungu.
Mungu. Tamaa ya macho. Vijana sawa? Eh?
Amen.
Mabinti wanawake ambao hamjaolewa, si ndio eh?
Amen.
Wanaume ambao hamna wake, si ndio eh? Tamaa ya macho. Lakini pia anasema tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, yaani Mungu, bali vyatokana na dunia, yaani watu wa mwilini. 17. Na dunia, kumbuke jambo moja, dunia inafanyaje?
Inapita.
Dunia inapita, yaani wanadamu hao wanapita, watatoweka na mambo yao yatafanya nini?
Wanapita. Yatatoweka.
Amen. Kumbuka hicho kwamba wewe ni mtu unayepita. Ebrania 13:16 inasema, 15:16 inasema hatuna mji unaodumu hapa. Vyote unavyoviona hivi ni kwa ajili ya kupendezesha machoni tu, lakini sio vitu vya kudumu.
Macho.
Kitu ambacho cha kudumu ni wokovu wako. Kitu ambacho cha kudumu ni imani yako. Kitu ambacho cha kudumu ni Mungu wako. Kitu ambacho cha kudumu ni utakatifu ndio unaodumu. Lakini usherati sio wa kudumu. Ulevi sio wa kudumu. Wizi sio wa kudumu. Uchawi sio wa kudumu. Uuaji sio wa kudumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo vyote ni vya kitambo, ni shetani amevileta kumkosesha mwenye haki.
Vya kitambo.
Lakini mimi wokovu wangu ni wa kudumu. Imani yangu mimi ni ya kudumu. Utakatifu wangu mimi ni wa kudumu. Mungu wangu mimi ni wa kudumu.
Amen.
Ibada yangu mimi ni ya kudumu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo matakatifu yote ni ya kudumu. Sasa kwa nini mimi ning'ang'anie vitu vya temporary? Eh? Kwa nini wewe uteseke na vitu temporary? Unajua ndio maana hata mfanyakazi akiwa temporary, akiwa kibarua kwa muda mrefu, eh? Hata kazi yenyewe anaifanyaje? Eh? Ukiwa kibarua kwa muda mrefu, hata kazi yenyewe inafika mahali utaichoka. Lakini ukiajiriwa, kwa nini huwezi kuichoka? Mwajiriwa haichoki kazi yake kwa sababu mwajiriwa anawekewa NPF, si ndio? NSSF anawekewa. Mwajiriwa akistaafu kazi ana nini? Ana urithi anaopewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwajiriwa akiumwa, mwajiri anamhudumia. Kibarua ukiumwa unajihudumia Haleluya.
Mwenyewe. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kibarua huna thamani. Kibarua hana nani? Kibarua kwenye hana barua ya uajiri. Kibarua, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiumwa unajitibia
Mwenyewe.
Kibarua una likizo, kibarua una likizo. Ukitaka likizo manake umejizuia wewe, lakini mwajiriwa ana nini? Hana likizo. Tena iko kisheria. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa wewe uliokoka kwamba wewe ni mwajiriwa. Haleluya.
Amen.
Wewe uliokolewa sio temporary. Wewe ni wa kudumu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana maisha yako ya baadaye una pension nayo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasemaje? Palipokuwa na moyo wako ndipo na hazina yako ndio ipo.
Ilipo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani kwa maana ya kwamba hivi kila unachokifanya kinawekewa akiba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kibarua kila anayoyafanya yanapitiliza, hana akiba nayo. Kwa hiyo wewe maisha yako ya kiroho yana akiba, unawekewa akiba, ipo akiba.
Amen.
Haleluya. Huyu aliyekuajiri, huyu unayemtumikia ambaye ni Yesu, anasema nilipo mimi na mtumishi wangu ndipo atakapokuwepo. Sasa mtumishi wa Yesu sio mlevi, sio mchawi, sio mtukanaji, sio mgomvi, sio mwizi, sio msharati, sio muuaji, sio mkorofi. Haleluya. Sio mtu mwenye mawazo mabaya, sio mjinga, ni mtu Mwenye akili.
Amen.
Ndio maana nani mfanyakazi anayeajiriwa anafanyiwa interview.
Amen.
Kibarua na interview.
Ana.
Interview wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Interview yako iko wapi? Unahubiriwa Injili. Ile Injili unapoisikia, moyo wako unapokubali kuamini. Biblia ndio inasema sasa, ukishaamini nenda kabatizwe. Haleluya.
Amen.
Unapobatizwa ndio unahesabiwa haki, unaingia kwenye kundi la waaminio. Sasa haki zako ndio zinaanzia pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ndio maana kwamba hivi mtu aliyeajiriwa kazini huko maofisini, mtu aliyeajiriwa huwa mara nyingi anajilinda sana na vibarua, maana ukiambatana vibarua, vibarua anaweza kukosesha kazi. Kuna watu ni vibarua hapa duniani, yaani wao ni wa duniani tu hapa hapa, hawana thamani mbele za Kristo, hawana thamani mbele za ufalme wa Mungu, hawana thamani yoyote. Lakini wewe, Biblia inasema Petro wa kwanza 1:7 nasema imani yenu ina thamani kuliko dhahabu. Kwa hiyo wewe una thamani kuliko chochote hapa duniani. Kama una thamani, jithamini. Haleluya.
Amen.
Kama ni kwamba umepewa heshima, basi jiheshimu. Usiishi kama wanavyoishi wana wa ulimwengu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa lazima ubadilike, hata wazazi wako watambue mwanetu kweli ameokoka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wajue. Yaani kwa maana kwamba sasa matendo yako, imani yako, ibada yako, maisha yako ya kiroho yakamgeuze baba yako, yakamgeuze mama yako.
Amen. Amen.
Atamani kuja kwenye ibada yako.
Amen.
Lazima uwe na adabu nyumbani.
Amen.
Lazima uwe na heshima kwa wazazi.
Amina.
Lazima uonyeshe nidhamu. Usiwe na maneno ya ovyo ovyo.
Amen.
Wazazi wako sio wa kuwajibujibu tu.
Amina.
Sio wazazi watu wowote. Jionyeshe wewe ni wa kuheshimika, wewe ni wa kuheshimu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na watu wakuone wewe ni wa tofauti. Wewe ni wa tofauti kabisa. Waseme huyu sio yule. Waseme hapana, kwa sababu sasa hivi huyu kijana kaokoka. Huyu kijana sasa hivi amemgeukia Mungu. Ndio maana unamuona anavaa vizuri. Ndio maana unaona sasa hivi vile vikundi vikundi vile hayuko tena. Ndio maana sasa hivi havuti bangi. Ndio maana sasa ana Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wewe kama ni mwanamke una mume umeolewa, basi na wewe jiheshimu. Usikae kwenye vikao vya wambea. Watu wanasikia kicheko chako. Hey! Bwana mtu uliokoka unacheka kiustaarabu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ongea kwa ustaarabu. Amen.
Amen.
Tembea na watu wastaarabu.
Amen.
Kazini wafanyakazi wako kujua wewe ni mstaarabu, lakini washangae kwa sababu gani? Sasa wewe unaokoka, umeokoka. Kwenye handbag yako sio kuweka malikusi, unaweka Biblia. Haleluya.
Amen.
Weka vitu ambavyo ni vizuri vizuri vyenye adabu mbele za nani? Yaani Mungu akichungulia kwenye begi yako, akichungulia anakuta iko Biblia. Anakuta kuna tenzi ya rohoni unayo mle. Anakuta mle kwenye Biblia yako umeweka kitambaa kizuri, umeweka scarf nzuri, si ndio? Sio vitu vya ajabu ajabu ndio umeviweka mle. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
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 Amen.
Haleluya. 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 Usiwe na macho ya kuinuka. Uwe na macho ya utulivu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usikonyeze kwa vidole, usikonyeze kwa kope.
Kwa vidole.
Lakini angalia kuitumia simu na mtu ambaye unayempa namba yako.
Mtu anataka tu namba yako, umesalimiana, nataka namba yako, sawa, unampa namba yako, lakini atakapopiga simu unasikiliza anaongea nini, anataka nini. Ukishampata kwa mara ya kwanza, mara ya pili, sasa hivi si watu wana block, unampeleka pale kwenye block na block, una delete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ni jamani jeuri, ninatafuta namba ya mwingine, ninatafuta namba ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishaona anahamia kwenye namba zingine ambazo sio ile ambayo wewe umezoea, ujue huyu mtu akuwa ni mtu mzuri, ni mtu mzuri.
Nzuri.
Akipiga, ukishagundua si mtu mzuri, unakaa unasikiliza, ukiona hana maneno kama tunavyokata zile simu za mitandao, wanaongea wenyewe tu, yaani wewe uongei.
Nakata.
Sasa simu gani naongea yeye? Simu yenyewe ya kwangu mimi, simu yenyewe mimi nimechaji betri, simu nimelipia kila kitu, alafu ananipigia anaongea yeye tu, mimi siwezi kuongea naye. Sasa kwa nini namkata tu? Hana maana huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Anakumalizia chaji bure.
Amen.
Maana raha ya simu msemeshane, mjibishane, si ndio? Hata anaongea yeye tu.
Amen.
Na watu wa aina hiyo akipiga simu anataka aongee yeye tu mpaka kifurushi chako kinaisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni watu wenye nini?
Akili.
Sisi ni watu wenye akili. Tembea, tembea na akili, hutajikwaa, utakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na zaidi ya yote, ukiwa una neno, unakuja kwenye ibada, unadumu kwenye mafundisho, unadumu kwenye imani. Amen.
Amen.
Na ukiwa muombaji, yaani cha kwanza wewe utangulie kuweka kweli, yaani neno. Cha pili ulete haki, kuwa mwenye haki. Cha tatu ulete amani na injili ya Yesu ikae ndani yako. Amen.
Amen.
Cha nne uwe na imani. Haleluya.
Amen.
Cha tano uwe na upanga wa Roho, neno la Mungu lijae ndani yako. Alafu ndio uongezee maombi. Sasa ukitanguliza kuwa tu mtu wa kuomba, hivi vitu vilivyotangulia haviko ndani yako, maombi yako hayatakusaidia. Yatakusaidiaje maombi kama huna imani? Yaani vishawishi vikija hivi, vishawishi vikija unavipiga kwa maombi. Vishawishi unavipiga kwa njia nini? Kwa njia ya imani. Imani ndio inayopiga nini? Vishawishi. Imani ndiyo ngao. Na nguvu ya imani kwamba unaipinga, unakuwa na imani kwa sababu una neno. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini si kwamba una neno, una neno lakini wewe ni mkweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa omba, wewe una neno, omba wewe ni mkweli. Omba wewe ni mwenye haki. Omba wewe una imani. Omba wewe una amani, wewe una injili. Yaani unaishi kwenye ile injili. Sio unaomba injili umeisukumia mbali. Sio unaomba wewe imani iko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yako ilikuwa maombi butu. Na huwezi kupiga hatua, huwezi kusonga mbele. Alafu mbaya hata vya rohoni hutaviona. Utavionaje maombi kama huna neno? Utaonaje maombi halafu fanye ibada? Jana unang'ang'ania nyumbani tu kuomba, kanisani hautokei. Huna ushirika mzuri na mchungaji wala na ushirika wenzio. Utang'ang'ania kuomba kule, usomi neno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Halafu ushindi vishawishi, utangazi imani yako kwa matendo. Unang'ang'ania tu usiku wa manane, unaamka kuomba, unaomba nini? Bora ulale.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Omba, unafanya ibada. Omba, una neno. Omba, una ushirika mzuri na washirika wenzio. Omba, una ushirika mzuri na mchungaji. Omba, ni mwaminifu. Omba, ni mtiifu. Omba, ni mtu mwema. Omba, ni mtu ambaye uliyebadilika. Una macho yaliyoinuka, una macho yaliyojaa uzinzi. Mchana unafanya uchafu, unakuja kuomba usiku. Yatakuja mapepo kwenye ulimwengu wa roho. Alafu dhania ndio Mungu anasema na wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si kuna mtu anasema, kuna watu wanasema, mbona mimi kama ni kuomba naomba sana. Unaomba sana sawa, bado njia zako zijakaa sawa.
Sawa.
Ukishabatizwa kwa jina la Yesu Kristo na umeamua kuishi katika njia hiyo haki kabisa, kama ulikuwa una mapepo majinamizi, tutaomba yatatoka, hayatarudi tena. Na ndoto mbaya mbaya hutaziota tena. Na kama itakuja ndoto mbaya, ina mlango wa adui, ukiikemea hairudi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Umeuruhusu utakatifu maishani mwako, umekuwa nuru. Yesu anasema madamu mnayo hiyo nuru, giza isiwaweze.
Amen.
Enendeni madamu mnayo hiyo nuru.
Amen.
Hata wewe umepokea nuru, na kwa nini giza ikufuatilie? Umemleta Kristo maishani mwako, mashetani hapatai nafasi kwako. Lazima ujiuri kwenye mwenendo wako. Yako mambo wakati mwingine sawa, tumeokoka ndio, majumbani mwetu kuna tabia za kale hatujaziondoa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Unajua kama ulikuwa na picha chafu ndani ya nyumba ukiokoka, lazima uzitoe, usiziweke kwenye sanduku, zichome moto.
Usitoe.
Kama uko na mavazi mabovu ya ovyo ovyo, usiang'ang'anie kwenye sanduku. Ipo siku roho itakwambia, sikachukua ile uvae. Leo si harusi, tunaenda kwenye harusi, tunaenda kwenye chicken party, tunaenda kwenye send off, vaa hii. Hii ndio inafaa kwenye send off. Sio kwenye sanduku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Choma moto. Hao kawagawie watu hao ambao wanaishi na wagawie huko. Lakini wewe, Biblia inasema wekeni mbali vitu kama hivi. Ukiliacha ndani, roho ya shetani itakuja. Hiki hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna siku moja, kuna mtu mmoja nilikuwa nimesema kanisani, nilikuwa nafundisha na hii ndio hivi. Unaweza kuta kwamba uko kwenye maombi, unaomba maombi vizuri kabisa, lakini unakuta ghafla kwenye maombi yale yale unaingiziwa hisia fulani ambazo hazipatani kabisa na yale maombi, au maombi yako yanakata, au maombi yako yanabadilika, unaomba vingine. Unajua kwa nini? Wewe ni mtu wa mwilini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ukiwa kwenye maombi, kinachohitajika ni kweli, unapoanza kuomba unaanza kimwili, lakini unapoendelea kuomba maombi yako yanabadilika, yaani Roho anazidi kuongezea uchochee ufahamu namna ambavyo ufikishe ujumbe unaopasa.
Amen.
Sio unaanza maombi unarudi nyuma, unawaza mambo ya kazini, unawaza mambo kwenye biashara, yaani uko kwenye maombi hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu vizuri, ukiomba simu unafunga. Simu unafunga.
Unafunga.
Funga simu. Unaomba, ukisikia kwenye maombi yenye nguvu kidogo tu, simu. Na baadhi yenu wafanya biashara. Ukasema labda mteja ananipigia. Zima simu. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zima, mwambie jirani yako zima simu.
Zima simu.
Alafu lingine, kama mnaomba, usipende kuomba tu moja kwa moja. Omba Baadaye unatulia kimya, sikiliza. Kuna kitu unaweza ukasikia kinasema na wewe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Omba, sikiliza. Umependa?
Amen.
Eh?
Amina.
Yameingia?
Amina.
Umepokea?
Ndiyo.
Unadhani yatakubadilisha?
Ndiyo.
Eh?
Amen.
Uwe na hamu ya kupenda kujua siri za Mungu, na utazijua. Utajua kwa njia ya kusoma neno la Mungu, utajua njia ya kusikiliza watumishi wanapokuhubiria. Haleluya!
Amen.
Lakini utajua utakapokuwa unataka kujua kwa njia ya kuuliza. Mimi niletea maswali yako ukiniuliza, lakini maswali yenye busara. Maana kwingine nasema maswali ya upumbavu yafanya nini? Yakatae. Lakini uliza, ulize mchungaji, hili hapa, hiki hapa, hiki hapa, au unamuuliza Roho wa Mungu, Mungu, hili hapa nimesoma hili neno silielewi. Mimi wakati mwingine nafika hapa kanisani au nakuwa pale nyumbani, huwa mimi na tabia nikisoma natafuta neno au maandiko fulani nilifundishwa, sasa nataka au yalinipita, huwa na tabia moja, simpigii mtu simu kumuuliza ile andiko fulani liko wapi. Haleluya.
Amen.
Nikitafuta kwenye Biblia, nafunga Biblia yangu, alafu naomba, namwambia naomba Roho Mtakatifu nifundishe, unionyeshe ili andiko kwenye Biblia liko kitabu gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nikifungua Biblia nikileta dakika moja tu au mbili, nimeshafanyaje? Nimeshaliona. Lakini mimi napigiwa simu nyingi sana toka mbali kabisa huko, mchungaji, tuambie andiko fulani liko wapi, au andiko lile lile maana yake ni nini? Niwe na Biblia au sina Biblia, hapo hapo nalitoa. Haleluya.
Amen.
Na uombe Roho wa Mungu, maneno nayoyasikia, maneno nayofundishwa, maneno nayosoma yafanyaje?
Yakae.
Yakae. Kazi yenu hapa mpo, lakini hamna maneno yanayokaa kichwani. Hata maandiko ya imani yenu hamjui yako wapi, mpo mpo tu. Sasa Ukristo wa namna hii haufai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nani ana Biblia hapa? Nyosha wewe unaye Biblia, nyosha. Haya, asiye na Biblia nyosha. Sio Biblia uliyoishika hapa kanisani ambayo wewe mwenyewe huna Biblia hata huko nyumbani ya kwako huna. Nyosha, nyosha, nyosha. Unaogopa eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize jirani yako, wewe una Biblia?
Ona Biblia.
Nionyeshe Biblia yako.
Nionyeshe.
Alafu kuna kitu nimekiona hapa kanisani, ukitoka kwenye ibada, kuna Biblia huwa naionaga hapa ndani. Ni ya nani? Na kwa nini huyu mtu anaiachaga Biblia humu ndani? Hivi mwanafunzi unaweza kuviacha vitabu darasani?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Wanafunzi lazima utembee na nini? Na vitabu vyako ili nyumbani uweze kujisomea.
Kusoma.
Mwanafunzi unaacha kitabu, unaacha daftari shuleni. Unajua ni wanafunzi gani hao? Wanapiga chabo. Wanapiga chabo wale. Yaani hana thamani yoyote ya anachojifunza. Mwambie jirani yako uwe na thamani ya unachojifunza
Uwe na thamani ya unachojifunza Na ukithamini.
na ukithamini. Mwambie unapata hela,
Unapata hela.
nunua Biblia.
Nunua Biblia.
Mimi siku ya kwanza nilipookoka Yaani nimeokoka tu siku hiyo Jumatano, ilikuwa Jumanne, mchungaji amekuja amenifundisha neno la Mungu na nimetubu pale. Siku ya Jumanne ilikuwa Jumatano, Alhamisi. Naona mtu anakuja nyumbani. Ananiambia nauza Biblia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake Mungu aliona nina haja ya nini?
Na Biblia.
Na Biblia. Alafu huyo mtu alikuwa ni mlokole wa TAG. Akaniletea Biblia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na sikumwambia nikopeshe. Alafu niliona ameuza bei ndogo sana. Aliniuzia kwa shilingi 3,000. Yaani kwa wakati huo ni sawa mwaka 98. Lakini dukani nadhani ilikuwa ni bei kubwa ya hapo. Siku 6. Nikaingia na nikachukua hela, nikafanyaje? Nikamnunua Biblia. Lakini ukinunua hii Biblia usikae tu kabatini. Jitahidi maneno yaliyomo humu ndani yaingie wapi?
Moyoni.
Na yakae wapi?
Akilini.
Na bahati nzuri mimi nina maneno mengi yako huko. Haleluya.
Amen.
Na mengi yako wapi?
Moyoni.
Kama namkosea Mungu, Mungu ataniambia, moyoni mwako sasa amesema, ataandika kwenye kibao cha nini?
Cha moyo.
Ataniuliza kwenye moyo wako andiko hili linasema nini? Si ndio Samuel? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, mgeukie. Umehifadhi neno la Mungu kwenye moyo wako?
Umehifadhi neno la Mungu kwenye moyo wako.
Maandiko yapo kichwani?
Maandiko yapo kichwani.
Simama.